Licha ya Lava Lava kukaa kimya kwa muda mrefu kwenye game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, haimaanishi pia kwamba uongozi wake WCB hawajui mchango wake, na ziko story pia down huku chini chini zinazodaiwa ya kwamba Lava Lava amekuwa akiendelea kurekodi ngoma zake kali, hit songs za kwenda kabisa, lakini pia amekuwa akishuti video ambazo anahakikisha pale ambapo anarudi, kurudi kwake kuna kuwa si kwa kitoto tena, bali wote tunaweza kuenjoy. Sasa ni muda mrefu kidogo na kumekuwa na story nyingi pia, unafahamu kila mtu amekuwa anazungumzia kwake pia kwamba Lava Lava ndio msanii ambaye amekuwa kama anatuangusha pale WCB cause ngoma hazitoki, zikitoka inaweza ikatoka moja isiende sana alafu tena akatulia. Imekuwa tofauti pia hata na Mbosso Khan cause hata kumuona Lava Lava akiwa anapiga show imekuwa ni mara chache kwa kweli, na amekuwa kimya pia hata kwenye matukio ya hapa na pale, kwa sababu unafahamu WCB ni moja kati ya lebo ambazo ziko na matukio mingi sana, lakini Lava Lava amekuwa wa tofauti kidogo na wasanii wengine wa pale Wasafi, si kwenye skendo za mapenzi au music, amekuwa kimya kidogo. Mara mwisho skendo ambayo tulisikia juu ya Lava Lava ilikuwa ni yeye pamoja na dada yetu pale nadhani Lulu Diva, sawa, alikuwa Lulu Diva wakati wanachia kolabo yao ambayo alikuwa ameifanya na Lulu Diva. Nafikiri ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kupush ngoma yao ile iweze kwenda, but tangu hapo imekuwa kimya kidogo kwa brother yetu Mr Love Bite Gang. Hata collaboration zake sasa hivi zimetulia sana. Ngoma ya mwisho pia kuiachia ni ngoma yake hii hapa ilikuwa inajulikana kama mle ndani kuna maadhi fulani ya Kihindi na nini, nadhani inaitwa Nimetulizana, kitu kama hicho hapo. Kama nimekosea pia unaweza ukani correct. But by the way pia hiyo nilikuwa nakukumbusha tu background kidogo ya Lava Lava, namna ambavyo sasa hivi kwa nini hatumsikii kwenye game na vitu kama hizo hapo, kwa sababu najua huenda ningekusurprise pale ambapo unasikia tu Lava Lava alafu unajiuliza hey, Lava Lava yupo, but nimekukumbusha pia kwamba Lava Lava yuko wapi, nini kinaendelea, lakini mara ya mwisho ni vitu gani ambavyo viliweza kufanyika kwenye mziki wake. Sasa hiyo ni background kidogo nilikuwa nakupa juu ya Lava Lava. Leo Chibu D Diamond Platnumz, as you can see, pia ametoa moja kati ya cheni zake pendwa, kama ambavyo mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba ni cheni ambazo anazikubali kinoma noma. Hii hapa ni cheni za almasi, pesa mingi kiukweli. And Lava Lava pia ameziweka pale na akasema kama unahitaji kujua bei yake unaweza ukagoogle. So hii ni cheni pia ambayo Diamond Platnumz tumekuwa tukimwona nao mara nyingi, kwa hiyo ameivua kutoka kwenye shingo yake na kumpatia Lava. Nafikiri ziko cheni ambazo alizigawa pale kwenye wasanii wake. Nakumbuka kuna cheni moja pia alimpa Baba Levo bwana, moja kati ya mabro ambao yeye Chibu huwa anawaaminia sana. Imepelekea mpaka Baba Levo juzi kufanya kufuru. Yeye anasema babake sasa hivi ni Chibu kwa sababu yeye ni yatima. Hii hapa naona wabongo kama mjapenda hivi, mnaona kama Baba Levo amekuwa na kufuru hivi kwa sababu mwisho nakumbuka alisema yeye alisema angekuwa mtoto wa kike basi angemzalia Chibu mtoto mmoja, yani kwa zawadi ambayo angempatia. So alikuwa kama anamkumbusha hivi Zuchu kwamba mimi ningekuwa wewe ningeweza kumzalia huyu hapa mtoto wa kike au wa kiume, unajua, kutokana na vitu ambavyo amenifanyia. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya kitu ambayo imewahi kumpa wakati mgumu sana Baba Levo, but sidhani kama yeye amewahi kujutia. Hiyo hapo ilionyesha pia wema wa Chibu. Chibu bwana alikuja akagawa hizo cheni, lakini leo pia amemuongeza Love Bite, Lava Lava cheni hii hapa ya almasi. Na Lava Lava ametamba nayo sana na amesema if kama unataka kujua bei bwana, we Google tu huko utajua inapatikana kwa bei kiasi gani. By the way pia congratulations kwa Chibu vile ambavyo amekuwa akilea wasanii wake kwenye lebo yake hii hapo ya WCB. Haijalishi wabongo wanazungumza nini, but nafikiri Lava Lava katika time ambayo yupo kwenye wakati mgumu ni hii hapa ambapo anakuja ni kama yani amepotea kiasi kwamba anavyokuja tena inatakiwa ajipange, aje na kitu kweli bwana, tujue umuhimu wa yeye kukaa kimya, sije ukaja na matango poli Love Bite Gang, kwa sababu hatuoni hata akipromote ngoma zake, no shows no what, but life still goes on. Mimi nimekubali kile ambacho nakifanya Mr. Love Bite Gang Lava Lava kutokea WCB hapo kwa Chibudi mtoto wa Bisandra. Hiyo hapo ni zawadi ambayo leo Lava Lava ameenjoy nayo kinoma noma. So make sure that unazungumza na mimi pia kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click zeni twende sawa. As you can do. Chochote ambacho unaweza kuniandikia mimi nitaenjoy nacho pia. Nimeona pia mwanangu uliandika jumbe yako kupitia kwenye page ya Lava Lava pale, nimeenjoy. Mpo wanangu kibao kama kina Amina Abdalla hivyo yani. So mimi nakubali kile mnafanya. Rehema Abdalla, see you au vipi vipi. So wewe ni mwanangu pia naamini ume move on from there up to here and unakumbuka pia this is Samba. From where we came from au vipi bwana. Endelea kuitizama Hot Chamber HOT kutokea press yoyote ambapo unatutizama saa hivi. Kitu nilichokuomba ni wewe kuniandikia ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, mimi nitaufanyia kazi kabisa. Zungumza na Lava Lava saa hii. Kama unaaminia pia mziki wake unaweza ukadropisha maoni yako hapo down. Kama upendezewi na ukimya wake pia unaweza ukamsanua kwamba hey Mr. Love Bite, huko uliko sisi tumemiss the music. So huenda pia akakusikia na akafanyia kazi pia. Lakini pia unaweza kumpa congratulation kutokana na vitu vikubwa ambavyo huenda akawa anavifanya kwa ajili yako wewe shabiki, unajua vile au vipi. So hakikisha pia unasubiri hizo. Najua utakuwa umemiss zile show za Lava Lava ambazo alikuwa anafanya. Kuna time Lava Lava bwana ameenda Tanga akapiga show afu akazimia stejini. Hii ilikuwa moja kati ya headline kali kwa kutokea Kibongo Bongo. So huenda umemiss hizo vibe kwa sababu hujaona muda mrefu Lava Lava akifanya show. Kwa maana hiyo hakuna booking za Lava Lava or what, cause music high sound kabisa sasa hivi kutokea Wasafi, tukisikia ile sauti nzuri kutoka kwa Lava Lava bro, ambaye kuna time alifunguka alitamani kuacha mziki kutokana na mambo ambavyo zipo kwenye mziki. So huenda sasa hivi pia anawaza hivyo, we never know bwana, au vipi? So make sure that unazungumza na mimi sasa hivi kupitia Hot Chamber, and mimi pia nita brace up na ujumbe wako kupitia press ya maoni hapo down, twende sawa. Subscribe TV yako hii hapa, lakini pia make sure that ume turn on notification kengele, hivyo basi unapata mapema kabisa news zetu mara pale ambapo zinakuwa zimetufikia. Mimi ni Samba kutokea Mama Samia Land. See you next time.